Sikiliza kisa hiki hapa cha mshikaji anaitwa Edi, alafu niambie kwenye mazingira haya wewe ungechukua uamuzi gani? Edi ni kijana ambaye alizaliwa kwenye familia zetu hizi za kimaskini, lakini kama unavyojua familia nyingi, wakati mwingine baba anakuwa hakidhi mahitaji nyumbani yanayotakiwa. Baba alikuwa ni mlevi wa kupindukia, lakini mama alikuwa ndio angalau kidogo analeta mkate pale nyumbani. Edi baada ya kumaliza form 4 akafeli kabisa, akajaribu biashara za hapa na pale, bado hali ikawa ngumu, ndipo akajikita kwenye uchimbaji wa madini mkoani Geita, ndipo ambapo alikuwa anaishi. Kwenye harakati za zaidi ya miaka 3, Edi hakufanikiwa kupata chochote, lakini kuna siku moja akiwa shimoni na rafiki yake Samson, kwenye mapambano yao wakapata jiwe kubwa. Ikabidi watumie akili ya kuweza kutoroka pasipo bosi mwenye mgodi na washikaji zao kuweza kujua kama wamepata jiwe. Walitoboa kweli mpaka nje na baadaye wakakubaliana lile jiwe akakae nalo Edi ili kesho waende mjini. Kwa Samson kwake hakikuwa kitu sana cha kushtua kwa sababu yuko muda mrefu kwenye madini, lakini Edi ilikuwa ndio mara yake ya kwanza, na kwenye makadirio walihisi kama kwenye milioni 20 hivi wangeliuza. Edi alipofika nyumbani alimsimulia baba yake na mama yake. Baba alikuwa amelala chini, amelewa chakari, hakumzingatia, lakini bi mkubwa alikuwa anaandaa chakula. Walifurahi kwa pamoja wakiamini wanakwenda kubadilisha historia ya nyumbani. Usiku Edi wakati amelala na jiwe lake pembeni, ghafla akashtuka majira saa 9, anakuta mlango umefunguliwa chumbani kwake, alafu kama kuna mtu ametoka anakimbia. Cha kwanza macho yake alitupa kwenye jiwe, ndipo alipokuta jiwe halipo. Alichukua panga na kuanza kumkimbiza mwizi wake. Ilikuwa ni pori kwa pori, pori kwa pori, lakini kadri jinsi ambavyo mwizi alikuwa akikimbia ndipo ambapo alikuwa anazidi kupotea. Ndipo Edi alipofanya maamuzi ya kurusha panga kwa ajili ya kumjeruhi mwizi wake. Bahati mbaya sana ile panga ilimchoma yule jamaa kutoka kwenye uti wa mgongo na kutokea kwenye tumbo kwa mbele. Alianguka chini pale pale na akaaga dunia. Edi alipofika kweli alimkuta ameshika jiwe lake kwa mkono wa kushoto. Akachukua jiwe lake, alipomwangalia vizuri usoni aligundua mwizi wake ni baba yake mzazi. Uko polini na maiti ya baba yako, na wewe ndio sababu ya kifo chake, na baba yako alikuja hapo kwa ajili ya kukuibia. Ungekuwa ungefanya nini? Tukutane kwenye comment.